Kikundi chetu kinaitwa Tuwezeshane Group, tupo Kurasini. Tunajishughulisha na kilimo cha uyoga. Tumeshiriki maonyesho haya, tumekuja na bidhaa zinazotokana na uyoga. Tumekuja na achari ya uyoga yenye testi nzuri kwa chakula. Unaweza kula na ugali na wali, inaleta testi nzuri. Tumekuja na uyoga mkavu. Huu unatumika kama mboga, utaungwa na unakuwa kama mboga, unakula vizuri kwa ajili ya wali na ugali. Tumekuja na unga wa uyoga. Huu tunatumia kwa ajili ya kuweka kwenye uji, kuweka kwenye mboga na hata kutengeneza supu kwa kupitia unga huu. Tumekuja na mfano wa mashamba. Watu wengi wakisikia tunalima uyoga wanauliza una eka ngapi? Tukisema shamba, hili ndio shamba. Hili ndio tunamaanisha ndio shamba, na uyoga wetu utatokea hapa. Hili ndio shamba letu. Tukisema shamba la uyoga tunamaanisha hili ndilo shamba. Unaweza ukasikia nina mashamba 1000, maana hili tayari ni shamba moja. Na tayari tumekuja na sistimu mpya. Tulilima uyoga kwa kurahisisha upakiaji katika kupaki. Tunatumia sistimu ya ndoo. Uyoga wetu utakapokuwa ukiota utatoka kwenye haya matundu, na hapa unaonekana tayari kabisa kwa ajili ya kuota, na huu tumekuja nao kama mfano. Usione shida kwamba utapata shida kupakia mashamba haya. Tuna sistimu hii ya kupaki kwenye ndoo. Tunawashauri tuwe tunakula uyoga at least katika kila mlo mara moja kwa mlo. Tuache dhana ya kula nyama nyekundu. Nyama nyekundu ina madhara. Uyoga ni tiba, uyoga ni lishe. Uyoga ni unafaa kwa ajili ya akili ya watoto, kufanya akili ya mtoto iwe vizuri, ngozi yako iwe smooth, tiba kama pressure, sukari. Wale vegetarian wasiokula nyama, uyoga wanaweza kula. Uyoga una fiber nyingi, uyoga hauna mafuta, uyoga hauna wanga. Karibuni sana kwenye banda la maonyesho Temeke Nane Nane Morogoro. Asanteni.
Naitwa Helen Siara, nimetoka manispaa ya Temeke, kata ya Tuangoma. Nane Nane nimekuja kuonyesha bidhaa za ngozi kama mikanda, viatu vya shule, viatu vya stafu, sendo za kike na sendo za kiume. Ninajivunia kuwa manispaa ya Temeke kwa sababu napenda kuonyesha bidhaa zangu za ngozi ili watu wavutiwe kuja kuangalia jinsi gani kiatu kinavyotengenezwa na mikanda inavyotengenezwa na sendo. Na washauri wananchi wote wa manispaa ya Temeke wakaribie katika banda la manispaa ya Temeke kuja kuangalia bidhaa zetu nzuri za ngozi, jinsi zinavyotengenezwa na jinsi ambavyo ngozi inaweza ikatengeneza kiatu na mtu akavaa na akakiona kama kimetoka nje, kumbe ni cha hapa hapa Tanzania. Hizi bidhaa za ngozi kama mkanda, nawaaminisha wananchi wote kwamba wakivaa bidhaa zetu za ngozi tuna uhakika kwa 100% kwamba ni ngozi original inayotokana na ng'ombe. Kwa hiyo tunawakaribisha waje waone katika banda letu ile la manispaa ya Temeke ngozi inavyoweza kutengenezwa na kutengeneza kiatu, na ni bora kabisa, mtu anaweza akakivaa mpaka akakiacha mwenyewe.